Leo hii ikiwa ni siku rasmi ya kuzaliwa kwa aliyekuwa kiongozi wa ODM Raila Odinga, baadhi ya viongozi wamelizuru boma lake mtaani Karen, huku wengine wakikita kambi mjini Mombasa.
The only reason sometimes it spills out, ma'am, because we are also human beings. Sometimes mambo inachemkanga.
Katibu Mkuu Edwin Sifuna amesema hawezi kuwa mtu wa kuvuruga chama cha ODM na kwamba aliahidi Raila Odinga kwamba atazidi kusalia kwenye chama cha ODM licha ya kutusiwa ili kusuluhisha tofauti zilizopo chamani na zile ibuka.
There is no one in ODM. It doesn't matter how many times, how badly you have insulted me. There is no one in ODM I will not sit down with. I want to give you that assurance. You have asked us to sit and talk. I am very prepared. It doesn't matter what has happened between us. It doesn't matter what you have said to Sifuna or how badly you feel about me. I am prepared to sit down and iron out our issues.
Matamshi ya Sifuna yanakuja wakati ambapo bodi ya wadhamini wa ODM wameingilia kati kuokoa chama hicho kisisambaratike. Hatua hiyo iliyochochewa na hofu kuwa mvutano wa sasa unaweza kukivunja chama miezi 3 baada ya kifo cha kiongozi wake wa muda mrefu Raila Odinga.
Always being firm but fair and always remembering the principles upon which this party was built. I think with that, that has always been our North Star. And if we follow that, I don't think there's going to be any reason to worry.
Waziri wa Madini Ali Hassan Joho naye ameongoza vigogo wa eneo la Pwani kumwenzi hayati Raila Odinga katika siku yake ya kuzaliwa leo. Gavana wa kaunti ya Mombasa ambaye pia ni naibu kiongozi wa chama cha ODM Abdulswamad Sharif Nassir ameendelea kusisitiza kwamba eneo la Pwani limeungana na linaendelea kufanya mashauriano ya pamoja ili kuamua mwelekeo wake wa kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Wangapi wanakubaliana na mimi ya kwa huu mwaka huu tukae tujipange katika hii serikali tuingie tumsupport William Samoei Ruto? Mnakubaliana, mnakataa? I will respect your decision to speak, but you need to be able to respect my decision to speak.
Licha ya msukosuko ndani ya ODM, chama cha United Democratic Alliance UDA kinalenga kuungana rasmi na chama cha ODM kilichoanzishwa na hayati Raila Odinga. Wandani wa vyama hivyo wanapanga kutia sahihi makubaliano rasmi ya muungano kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hatua itakayofanya ODM kuunga mkono azma ya Rais William Ruto kuchaguliwa tena. Otiende Amollo ni mbunge wa Rarieda.
Raila Amolo Odinga left us in this direction in the broad-based arrangement. We owe it to Raila to continue without question with that arrangement. But that is not to say that we will not negotiate. And therefore we will enter pre-election agreements and pre-election negotiations. And as a senior counsel led by our party leader, Dr. Oburu Oginga, when I'm invited, I will be happy to offer my expertise in drawing a pre-election coalition agreement.
Raila ambaye wafuasi walipenda kumuita Baba alifariki dunia tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka uliokamilika 2025 akiwa na umri wa miaka 80.